Nicholas Limo, unakubali na kutaka kuoana na huyu Faustina Charles Mfinanga kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wanawake wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Wewe Faustina Charles Mfinanga, unakubali na kutaka kuoana na huyu William Nicholaus Limo awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Wapendwa, sisi sote tumesikia majibu ya Bwana William na Bibi Faustina. Ndugu zetu hawa wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote wa ushirika huu tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Washirika tusimame. Naomba pete. Tuombe. Mungu mtakatifu, ujuae mawazo ya kila mtu, tunawaleta ndugu zetu hawa mbele yako, wasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako, mbele ya ushirika huu na mbele ya watu wote. Pete hizi Bwana nazileta madhabahuni pako, zitakase kwa damu yako ya agano jipya. Futa maagano yote yaliyoungamanishwa na pete hizi, zitume ziende zikafanye kazi iliyokusudiwa katika ndoa hii ya Bwana William na Bi Faustina, ili wakutukuze wewe. Katika jina la Yesu, amina. Asante washirika, tuketi. Wapendwa, naomba pete ya bibi harusi. Ya bibi harusi. Okay. William Nicholas Limo, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Chukua pete hii ukamvike Faustina ukisema maneno hayo. Mgeukie. Nyanyua mkono hivi juu kabisa. Pokea pete hii. Faustina, pokea pete hii.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Nyanyua mkono. Wengine ampigi vigelegele. Faustina ameolewa, ana pete. Faustina, Pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Chukua pete hii ukamvike William, mume wako mtarajiwa, kuanzia leo, ukisema maneno haya. Nyanyua kidole, mgeukie, mgeukie. Amina. Nyanyua, nyanyua kidole, nyanyua mkono. Tunataka kuona mkono wako, nyanyua. Mrefu sana eti. Ni wa kwako tu. Umemchagua mwenyewe. Sema maneno hayo. Sema sana.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
William ameoa leo.